Ishi muda mrefu na virusi vinaitwa ukimwi, lakini hajatumia ARV, ili tupate uhakika wa hichi ambacho tunakizungumza. Lakini kwa sababu napenda sana kujifunza na kujaribu, nitajaribu kuwapa ushirikiano kwa maana ya kuwaambia watu hawa, akiwemo huyu rafiki yangu ambaye anaishi Kigamboni, mzungumzaji wangu, nitajaribu kumweleza akiafiki, tutajaribu kufanya kwake, kwa sababu yeye na binti mmoja yuko Tanga na kijana mmoja ambaye mimi simjui kwa sura, yeye ananijua, yuko Morogoro. Kwa hiyo kwa watu wangu zaidi ya watu chungu nzima nilikuwa nao, lakini hawa watatu ndio bado. Na mgonjwa anachotaka yeye ni moja tu, mstari mmoja uondoke, ubakie mmoja. Ukiondoka mstari mmoja, furaha na matumaini mapya katika safari yake yanaendelea kuwepo. Kama leo rafiki yangu mmoja kutoka ni dereva, kanitumia kipimo, amefarijika sana kwa kweli kuona mstari ule wa positive umeondoka kabisa. Amefarijika na ameniamsha kwa simu kuniambia, kaka, nimefurahi sana sana kuona ule mstari mmoja umepotea. Na bahati nzuri wagonjwa wanapima wao, mimi wananiletea vipimo. Kwa nafikiri nimeeleweka. Nitakirusha hichi kipimo, na we kama una dalili hii, naomba unitumie kipimo hicho, tuone je, unaweza ukaingia au hauwezi kuingia katika hiyo tafiti chache nitakayoifanya, kama Mungu atanifikisha salama katika jiji la Dar es Salaam, ambayo itakuwa nitawasili Ijumaa usiku, kama Mungu atapenda. Ijumaa nitakuwa Dar es Salaam au Alhamisi, kati ya hizi siku mbili, kati ya siku moja ninaweza nikawa Dar es Salaam. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza leo. Lakini nukta ya pili ambayo ningependa kuizungumza, ningependa kuondoa hofu wanaotumia dawa hii. Nimejaribu kwa mama mmoja ambaye ameishi na virusi takriban miaka 13. Mstari wake ulikuwa huu unasumbuka, unasumbua, lakini nikamwambia usibadilishi. Na kweli mama yule ni msikivu sana, amenisikia kweli. Ndani ya dakika 20 mstari unasoma negative. Na maskini ya Mungu amekimbiwa na mwenza wake, kazi kafukuzwa kwa sababu amegundulika ni positive. Hakuna neno baya kama positive. Positive inamfanya mtu aonekane malaya, aonekane hajiheshimu, anaonekana ni mtu wa ajabu ajabu sana, lakini sio hivyo. Ukisoma tafiti hasa anazofanya T.R.Msigwa, utaona kuna vitu vingi vinaopelekea mtu kugundulika pale. Na mimi nilikuwa na swali na wauliza sana.